Masuala ya mtandao. Kwa upande wetu watu wenye mahitaji maalum, kimsingi ni changamoto. Kwanza, namna ambavyo watu wanaipokea, watu wa kundi letu, hasa watu wenye changamoto ya kuona, namna ambavyo wanaipokea teknolojia, kiukweli tunaipokea kwa uoga, kwa sababu huko nje mambo ni magumu, mtandaoni mambo ni magumu, mambo ni mengi, na tunakuwa attacked kwa namna nyingi, kwa maneno, lakini pia hata hiyo kuwa hacked kwetu sisi ni riski kubwa. Kwa hivyo wanafunzi, I mean, watu tu wenye mahitaji maalum kwa ujumla wake wanakuwa wanahofia hicho kitu, lakini pia elimu kwao ni ndogo ya namna gani ya kujikinga, ya kujiweka salama kwenye hayo masuala ya teknolojia na data kwa ujumla wake. Kwa hivyo unakuta wanatumia WhatsApp, wanatumia emails, wanatumia Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, lakini hawajui ni namna gani wanaweza wakabaki kuwa salama wakati huo huo wakiwa wanapata kile ambacho watu wengine wanapata, kwa maana ya kwamba kupata taarifa, kupata elimu pale wanapoihitaji na vitu kama hivyo. Hata wao kushare taarifa, elimu fulani huko mtandaoni, ni namna gani wanaweza wakazi share, lakini kwa usalama zaidi. Elimu kwao ni ndogo, na nadhani ni kwa sababu huwa hawahusishwi sana na mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa. Unakuta mara nyingi ambao wanapata bahati ya kupata haya mafunzo ni watu ambao wana hali tu ya kawaida, watu ambao wanaweza wao kwa jamii ambavyo inadhani ni wale watu ambao wanaweza kuaccess mtandao kwa wakati wowote, lakini pia watu wenye mahitaji maalum hasa hasa kama sisi tusioona, tunakuwepo huko, tuko mtandaoni, tunataka kupata taarifa mtandaoni, tunataka kushare taarifa fulani mtandaoni. Kwa mfano mimi mwandishi wa habari na nikiwa tayari niko na changamoto ya kuona, kuna muda nahitaji kufanya shughuli zangu mtandaoni, lakini kwa namna gani nitazifanya kwa usalama zaidi, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo ninashukuru kwamba mimi leo nimepata hiyo nafasi ya kujifunza na niko tayari pia kuwaelekeza wengine na kuhakikisha kwamba jamii yetu kwa ujumla wake na kila mtu kwenye kundi kwenye jamii anakuwa yuko salama mtandaoni.